Huu mwaka huduma za watu wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli zinaenda kuinuka.
Amen.
Lakini yako mambo manne ya muhimu kama wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye eneo lolote, ni mwimbaji, mchungaji, mwinjilisti, nabii. Huduma zetu zinaenda kufanikiwa sana huu mwaka. Ila haya mambo manne tuyaangalie. Jambo la kwanza, tusichangamane au tusichangamanishe huduma tulizo nazo na mambo ya dunia na mambo ya giza. Naomba nikupe mfano. Kuna aina mbili za uimbaji. Yaani unaweza kuwa mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji, alafu kawa msanii kwa njia ya uimbaji. Na zote mbili hamna dhambi hata moja.
Amen.
Kwa sababu usanii ni kazi. Ni kama mtu anayechonga vinini? Sanamu zile nini decorations, you see. Ni msanii. Yaani usanii is usanii. So mtu anaruhusiwa kuwa msanii, lakini mtu hawezi kuwa msanii na mtumishi wa Mungu kwa mara moja. Kwa sababu usanii ni biashara. So mtu yeyote ambaye ni mtumishi wa Mungu, fanya nafasi yako kama mtumishi wa Mungu. Huu mwaka utaiona baraka sana.
Amen.
Kama wewe ni mchungaji, aidha umejiambatanisha na hii neema au ni mtumishi wa Mungu eneo lolote lile, never mix, usichanganye vitu. Just stick to what God have tell you to do. Utaona kibali na baraka za Mungu.
Amen.
Kwa sababu mwaka huu una neema ya kazi ya Mungu kuchanua. Huu mwaka ni kama mmoja kati ya mwaka ambao Mungu anaenda kuleta uamsho wa aina fulani Tanzania. It is, and not in Tanzania only, itakuwa kama it is something that will be going a lot of places. Na ndio maana kama Mungu amekupa moyo wa kufanya huduma yoyote ndani yako, mwaka huu anza.
Amen.
Kama ni kuimba anza, kama ni kurekodi anza, kama ni kufanya kitu fulani anza, fanya, kwa sababu huu mwaka una neema ya mafanikio kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Niliona wingu lililofunguliwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Niliona watu wana wa Mungu wakiinuliwa. Niliona watu wanaopiga magoti usiku wanalia. Niliona anga likiwafungukia. Listen, kuna wakati ambao maanga huwa mazito kwa ajili ya watu wa mchao Bwana. Lakini mwaka huu nimeona anga ni jepesi kwa ajili ya wale wa mchao Bwana.
Amen.
Kama nielewa sema amen.
Amen.
So wewe, kitu cha muhimu usichangamane. Lakini jambo la pili, ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu eneo lolote, mwaka huu imani yako itapimwa ikiwa umemaanisha kufanya unachokifanya. Your faith shall be tested. Most of people, they think like faith is for fun. Imani sio makolombwezo. Imani sio fun, sio kama mzaha fulani. Imani ni kitu halisi. So kila mtu ambaye mwaka huu anasema I wanna serve God, nataka kumtumikia Mungu, mwaka huu imani yake itapimwa. Wakati, listen, kuna watu ambao mnanitazama hapa ni watumishi wa Mungu au ni waimbaji, mtaletewa fedha, mtaambiwa mkaimbe mahali fulani. And unajua kabisa mahali hapo pa kuimba sio pa mtu wa Mungu kama wewe, lakini your faith will be tested. Wengine mnapaswa kuwa mama wachungaji, watakuja maseranondo, maselabashos, ndio hivyo, watakuja na dau nzuri ili kukutoa tu mbele ya mwanaume mmoja ambaye suruali zake bado ni kama zimechakaa, lakini ana hatima ndani yake. Your faith shall be tested this year. Hakikisha unailinda imani yako na Mungu akajivunie kupitia imani yako. Kama unanielewa sema amen.
Amen. Amen.
Your faith shall be tested. Jambo la tatu, ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu mahali popote, aidha shemasi au nani au wherever the case, wherever, popote, yani mtumishi wa Mungu mahali popote. Kwa nini nimesema popote kwa kukazia sana? Kwa sababu this one is in very general form. Mungu ataachilia kibali cha watu wa duniani kukujilia. Aha. I will tell you why I tell you that. Hiyo ni kitu kizuri sana kwa sababu Biblia inasema ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Tazama wafalme na mataifa wataijilia nuru yako. The question is, Have you invested enough knowledge to deal with the publicans? Umeshajiwekeza kuwa na ufahamu wa kutosha ili hao wakuu watakaokuja, wako ambao wako huu mwaka Mungu atawapa wachumba wazuri na waume wazuri, lakini tayari una maarifa ya kuwa mke wa mtu, una maarifa ya kuwa kiongozi wa nchi hii. Do you know kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu lakini Mungu atawaamini katika nafasi muhimu ndani ya taifa. Swali linalokuja, do you have enough knowledge? Baba, naomba, nataka gari, nataka ndoa, nataka. And now I see God is releasing. Vyote tunavyosema nataka. The question that I see the heavens, ni kama mbingu inauliza swali. Are you ready? Are you ready to receive the blessings? Uko tayari kupokea baraka za Mungu? Uko tayari kupokea hizi neema? Kwa sababu baraka zina, listen watu wa Mungu. Mungu anaweza kuwa anataka kukubariki, lakini mikono yako haijakuwa na misuli ya kubeba hizo baraka. So ni kama unakuwa unachelewesha kile ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Na eneo muhimu sana la kujiandaa ni eneo la ufahamu. Make sure that every day you hear the right thing. Usikilize kitu sahihi, ujifunze kitu sahihi, na utembee kwenye maarifa sahihi ambayo unajua kabisa maarifa haya hasa kwenye hicho kitu unachotaka kufanya, eneo la biashara au eneo la utumishi au eneo la ndoa, eneo la familia. Hilo eneo wewe kama mtumishi wa Mungu, fikiria wewe ni mchungaji, halafu Mungu akaanza kuleta viongozi wa serikali, Mungu akaanza kuleta wanasiasa na kuuliza tunashindaje uchaguzi? I'm determined this year. Kama mtu anataka ushiriki uchaguzi na anataka kujua kama atashinda au atashindaje, niulize, nitamwambia wewe utashindwa au wewe utashinda. And when I tell you, I will tell you if you need to quit that election or you need to move on. Why? Kwa sababu watu wengi wamekosa maarifa ya kwenda. Listen, vita yoyote kabla hujaenda kupigana lazima uwe na jibu moja, nitashinda au nitashindwa. Kwa sababu kuna vita ambayo unapaswa kupigana ukijua kabisa nitashindwa, lakini katika kushindwa kuna kushinda ndani yake. Sio kila aliyeshindwa ameshindwa. Wapo ambao wameshindwa lakini wameshinda. Kuna kushindwa ambako ni kushinda, alafu kuna kushinda ambako ni kushindwa. You need to have enough knowledge kwenye eneo la utumishi wako. Ninajua aina ya mafundisho, lakini hiki ninachokufundisha ni kitu cha mtu ambaye yuko serious na maisha yake.
Amen.
If you understand me, say amen.
Amen.
Kama mnanielewa sema amen.
Amen.
This year, invest. Usichezee muda wako kwenye masengenyo na ujinga ujinga. Usisikilize mambo ya udaku udaku. Achana na mambo ya umbea umbea. Be serious with your God. Kama mnanielewa sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alafu kuna waimbaji ambao Mungu amewaita kama watumishi wa Mungu, usiwe msanii kwa sababu tazima kama mshale. Pia Mungu alinipa jambo juu ya watu wenye ndoa zao. Ikiwa mwaka huu unahitaji mume au mke au unataka ndoa yako iwe salama, sikiliza haya ambayo Mungu asema pia yatakusaidia kama mbeba maono huu mwaka. Jambo la kwanza, linda sana thamani yako, kwa sababu kila mmoja anataka kukaa na kitu chenye thamani. This year, keep your standard high. Linda thamani yako kwa sababu listen, huu mwaka unataka ndoa, unataka kukaa kwenye hiyo ndoa, linda thamani yako. I saw the destruction of the marriages. Niliona ndoa nyingi zinazopalangana and nikawa namuuliza nini Mungu, ananiambia these people, they have lose their value that make them there. Keep your standard, keep your value. Hakikisha ile thamani iliyokuweka mahali ulipo kwenye hiyo ndoa au kwenye hayo mahusiano unailinda. Lakini pia hata kama haujawa bado kwenye hayo mahusiano au kwenye hiyo ndoa, make sure that unalinda thamani yako. Yani mtu yoyote ambaye ana maono aadimaye kuwa karibu na wewe, aone fahari kuwa wewe rafiki. Standard. Mbili, epuka kiburi. Kiburi kitawaangusha wengi mwaka huu. Unasema mchungaji, ai, kiburi tunakifahamu siku zote, lakini kuna excessive. Kwa nini? Kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa neema na mema. So kuna watu ambao watakuwa na mali, watakuwa na ukwasi, and then their pride will rise. So hakikisha unaulinda moyo wako usiinuke ukasahau kwamba aliyekuleta hapo ni Mungu. You want to keep your marriage, be humble this year. Kuwa mnyenyekevu mwaka huu. Be humble.
Hata kama umepata vyote unavyovitaka, lakini mwaka huu kuwa mnyenyekevu. Lazimisha moyo wako kunyenyekea. Listen, when we talk about humbleness, unyenyekevu, tunazungumza ni kwa mwanaume, tunazungumza ni kwa mwanamke. There is a level ambayo nyumbani mwanaume anapaswa kuwa mnyenyekevu ili kulinda ndoa yake.
Amen.
Kuna level kwenye nyumba mwanamke anapaswa kunyenyekea sana ili kuokoa ndoa ambayo inaenda kujeruhika. You want to preserve your beautiness, you want to preserve, unataka kupreserve hicho ambacho Mungu anaenda kukupa mwaka huu au alichokupa. Make sure unakuwa mnyenyekevu mwaka. Never be pride. One pride can cost you a lot of your life.
Amen.
Kiburi kimoja tu kina uwezo wa kugharimu isivyo kawaida.